Salimika mpendelevu wa Radio Tele Ngoma ya Kivu na kukaribisha kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu ya Kiswahili. Kwanza tuanze na habari ya usalama mdogo. Mwili usiokuwa na uhai imeogotwa asubuhi ya tarehe 2 Julai 2022 kwenye Aveni Kamongola, kata Kalundu, tukipatikana ndani ya mji wa Uvira. Mwili ya muhanga imeogotwa karibuni na posta ya polisi wa barabarani kama walivyojulisha baraza ya vijana wa Uvira, na kuongeza kusema hadi sasa chanzo ya kifo hiyo bado kujulikana. Baraza ya vijana wa Uvira wanaomba ya kuwa uchunguzi dhidi ya mwili wa muhanga ipate kufanyika. Chako Changu Bonane akiwa president wa muungano hiyo anaalika wakuu viongozi husika na usalama kufanya mbinu yote ili kuboresha usalama eneo hiyo. Na kwa habari za siasa, chama ya siasa PPRD imesema ya kuwa iko tayari kusindikiza jeshi ya taifa FARDC ambao wanakuwa katika vuta ni kuvute eneo kadhaa. Chama yake rais wa zamani Joseph Kabila Kabange amesema ya kuwa ni vizuri sana kusindikiza jeshi la taifa, kwani wanakuwa katika muda mgumu ambao wanahitaji msaada wa wakaaji wote ili wapate kufaulu katika vuta ni kuvute ambao wanaendelea kufanya ili kuboresha usalama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Natasha Mingo Andrea kwa maelezo ya ziada.
Chama cha upinzani kinaamini kuwa kuibuka tena kwa ukosefu wa usalama nchini DRC kunatokana na chaguo fulani hatari na chaguzi za kimkakati zisizo na maana za mamlaka ya sasa ambayo yanatishia uadilifu wa eneo la kitaifa. Inaamini serikali ya Kongo kuzingatia swala la ulinzi wa kitaifa kama kipaumbele cha vipaumbele na utunzaji wa watu waliokimbia makazi yao, waasiriwa wa janga hili, kwa kutoa rasilimali nyingi kwao. Kwa upande mwingine, PPRD inajionyesha kama mbadala wa kisiasa wa kuaminika kwa usimamizi wa sasa wa nchi ambayo inaonyesha ukomo wake katika nyanja zote. Kwa wito wa vuguvugu la kuunga mkono demokrasia, karibu vijana 200 waliandamana Mei iliyopita mjini Kinshasa dhidi ya Rwanda, wakishutumiwa na mamlaka kwa kutoa msaada usioweza kukanusha M23 ambao walichukua silaha tena mwanzoni mwa mwaka. Walishindwa kijeshi na wanajeshi na walinzi wa amani mwaka 2013. Waandamanaji wakibeba mabango yaliyoweza kusomwa, Wakongo wote wanaungana dhidi ya uchokozi wa Rwanda. Ili kupata uungwaji mkono zaidi kutoka kwa nchi jirani, Kinshasa ilijiunga na Jamhuri ya Nchi za Afrika Mashariki, East Africa Community, mwezi Machi, ambapo DRC ilipata hasa kushota kidole Rwanda na Uganda. Kinshasa mara kwa mara inashutumu nchi hizi mbili kwa kuunga mkono makundi yenye silaha mashariki mwa nchi. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imedorora kwa takribani miongo mitatu kutokana na shughuli haramu za zaidi ya makundi 100 yenye silaha ya nchi na ndani wanaohusika na kudhulumu raia na kukosesha amani. Wakuu wa nchi ya Jamhuri ya Afrika Mashariki wameamua kuunga kikundi cha kikanda kwa ajili ya kupambana na makundi yenye silaha yanayopinga mchakato wa amani.
Tukibaki tu katika habari za siasa, kuzuia jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kununua silaha, hatua iliyochukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa upande ya wajuzi katika masuala ya kimataifa, uzani ya kuwa hii ilikuwa muda mwafaka ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate kununua silaha, kwani nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kufanya vuta ni kuvute nafasi kadhaa ambapo usalama mdogo inaendelea kuripotiwa. Katika mazungumzo na wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu, Profesa Thomas Furaha anakuwa mujuzi katika masuala ya kimataifa, uzani ya kuwa hii ilikuwa muda mzuri ili kununua silaha kwa kurahisishia kazi jeshi ya taifa FARDC ambao wanaendelea kukua katika mapambano siku kwa siku. Alijadiliana na mwenzetu Divine Kazige. Fuateni.
Hiyo swali ya embargo ku silaha inayorudia tena ku juu ya nchi yetu, nawaza haiko habari ya mzuri, haiko habari ya kusema kwanza nchi iko na droit ya kujidéfendre, nchi iko na droit kutia sécurité ya population na ya bitu yao, na kuwezi kuwa sécurité bila kuwa na maarmes. Wakati nchi na faire face kuma groupe armé nye iko bien équipé, MONUSCO ilisema ile siku ku ONU kama MONUSCO nani M23 iko bien équipé, et donc tunashikutana tunakuwa pays si hatuko bien équipé en face Des groupes armés ziko très bien équipés na ONU nasema ile M23 ko bien équipé, mais ile tena ONU natia embargo Congo, nasema kama ni mambo haiko wazi. Ni kuwaza kama ONU haipendi Congo ishidéfendre correctement contre ma groupes armés na contre maattaques zingine zinatokea nje. Bon, tawaza ni yote mbili. Complicité sio sana sema zaidi kama zile nchi zingine za nje zote, kila nchi natafuta mbele faida yake. Peu importe ma moyen, il faut ipate intérêt yake. Même si banafanya vita Congo, abateseke kwabo, c'est tunateseka zaidi. Banapata intérêt, banapata accès ku maressources ya Congo facilement kupitia ma groupes armés, kupitia ma pays étrangers. Et donc ile ma pays ko na intérêt, Congo ibakie ko pays ko affaibli.
Na Vital Kamerhe atawasili mjini Bukavu ili kushukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mashabiki wake kuhusu uhuru alioupewa. Ujumbe ulitolewa katika misa iliyosomwa kwenye Cathedral Notre Dame de la Paix, ndipo interfederal wa chama ya UNC amesema hayo. Pia ameongeza kusema kiini ya misa hiyo ilikuwa ni kushukuru Mungu kwa kuachiwa huru kiongozi wao Vital Kamerhe. Natasha Mbingo Andrea kwa maelezo ya ziada.
Wakati haukuwa wa hotuba tu, bali ulikuwa uwanja wa shukrani, ishara ya shukrani, kumrudishia Mungu shukrani kuona kiongozi wao nchini DRC Vital Kamerhe ameachiliwa. Wanajua ni kwa msaada wa Mungu. UNC imepata ushindi, wamethibitisha wanamemba wa muungano huo. Tabasamu, shangwe na densi. Watendaji, wafadhili na wanaharakati wa UNC wanachagua moja tu, kumtukuza Mungu mwema mitaa za wakati na hali kwa kuachiliwa kabisa kwa mwana anayestahili wa DRC Vital Kamerhe baada ya miaka 2 ya maisha magumu gerezani. Wote wanahakika kwamba Vital Kamerhe alitolewa ni mtu sahihi, mwaminifu na sasa anataka kuchukua jukumu muhimu nchini. Kwake Daniel Lwaboshi kutangaza ujio wa Vital Kamerhe hapa Bukavu ili kuzungumza na familia lake ambalo ni UNC ni kushukuru mkuu wa nchi ambaye ameweka utawala wa sheria ambayo ina maana kwamba tunapata DRC ambayo hakuna mtu asiyeweza kuguswa.
Tulifanya misa kwa kushukuru raia wote wa Kongo, hasa wa South Kivu, kuona waliweza wakatusindikize katika mapigano hayo. Tuliweza tukafanye maandamano, tuliweza tufanye maombi, walikuwa hapo. Ya tatu ilikuwa ni kushukuru rais wa nchi Mheshimiwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kuona aliweza kutia nchi ya haki, ambako hakuna tena mtu ambaye yeyote hata anakuwa kwa ngazi za juu ambaye hawezi kuitwa na sheria wakati anazaniwa kama amefanya kosa fulani.
Fursa kwa msherekeaji wa siku kurejea kwa alichomwombea Vital Kamerhe pamoja na mambo mengine, kuona Mwenyezi Mungu alimlinda na kumwepusha kukaa jela miaka 20, alimlinda na COVID-19 na mauaji mengine. Sala ilifanyika kulingana naye kupitia sifa ambazo Vital Kamerhe anakuwa nazo, zikiwemo udhibiti wa uvumilivu, upendo pamoja na mambo mengine kama vile maombi na kadhalika.
Na kwa habari zingine, katika nia ya kuongeza moto ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bbox wakiasiliana na nyumba mtandao Orange wametoka kuweka kiwanda cha umeme wa jua. Sherehe ya kuzindua rasmi mradi hiyo imefanyika mjini Bukavu tarehe 1 Julai 2022, tukipatikana mtaa wa Bagira. Fateni. Kiwanda hichi cha umeme wa jua cha Kivyamini cha 30 kinalenga kuunganisha zaidi ya nyumba 600 kufikia mwisho wa mwaka wa 2022 kupitia miza za malipo ya mapema. Laura Van, mwanzilishi wa Bbox ambaye amekata utepe kuanzisha rasmi kwa mradi hiyo, anabainisha kuwa walichagua mtaa wa Bagira kwani wakahaji wa eneo hiyo wanakumbwa na ukosefu wa moto wa umeme. Katika mradi huu, Orange imetoa teknolojia ambayo itaruhusu kufuatilia kwa karibu wateja wa mtembo huo mdogo wa umeme wa jua na usimamizi wa mbali wa wateja, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji na usimamizi wa malipo kupitia Orange Money, anabainisha Hakim Musimwa akiwa director wa mkoa wa Grand Lac kwenye Orange RDC.
Facture na mabien de service. Kama tunafika Bagira leo ni juu ya kusindikiza partenaire wetu Bbox. Tulilance naye projet hii ya kujenga mini grid. Mini grid iko mapano solaire, tunazichanga zinakuwa mingi, zinatosha courant, zinakamata courant ya jua, tunaanza igabula Tunaigawanya kwa ndugu wa baabonnés. Njo vile Orange ilikuya leo kwa hii inauguration parce que Orange njo partenaire inaleta teknologie. Tuko na teknologie tunaita smart metering, njo teknologie ya facturation, ya recouvrement na gestion des abonnés. Itasaidia Bibox ku déployer ou bien kudisponibiliser, kugabula hii moto ya panneau solaire.
Akiwakilisha liwali wa jimbo Kivu Kusini katika mkutano hiyo, kiongozi wa mtaa wa Bagira Patience Bingiha amefurahishwa na kuanzishwa kwa muradi hiyo katika mtaa wa Bagira na ameahidi kujihusisha na muradi hiyo kwa mafaa wakahaji wa eneo hiyo. Na ni kwa habari hizo ndio tunatia nukta kwa taarifa yetu ya habari idhaa ya Kiswahili. Mungu akubariki ambao tufuata mwanzo hadi mwisho wa habari zetu. Bye bye.